Nilijua tu mademu watakuja wengi. Ni kwa sababu what a man can do, a woman can do it. Semeni na confidence, a woman can do it. If a man can be a pilot, a woman can be a better. If a man can be a doctor, a woman can be a better. Kama mwanaume anaweza kunywa pombe, ajikojolea, alale kwa mtaro, a woman can also do it. Hii ni Februari. Hii Februari ndio sasa watu ndio watu wanapendana sana, si ndio? Na study inasema hii 2015 ndio the best time ya kupenda politician, kukuwa manzi ya politician. Juu by 2017 watakuwa na concentrate na election. Mpaka politician hawezi manage mapenzi na election. Unamcall unamwambia, "Babe, umesema tupatane, tupatane kwa tepe." So ukipromise dem kitu hii month, promise kitu unafaa. Unajua machali promise dem kitu yenye unaona wanafaa kujipromise wajisaidie nayo. Chali anakwambia sitai make hautawahi suffer ukiwa na mimi, na ukimwangalia mwenyewe anasafa. Ukiona mimi uko safe na yeye mwenyewe zingia home past saa 8. Haya, hii ilikuwa mwaka wiki ya form 1 kwenda shule, si ndio? Kama ulipeleka mtu form 1, check. Haya, na kama unajua ulipass ukiwa high school, check. Kila mtu mwenye alipass, kuna subject moja kuanzia class 1 hadi form 4 hakuna mtu aliwahi score yote. Composition. Yaani kuna factor mingi zilikuwa zina affect composition. Factor ya kwanza ni repetition. Umeleta composition ya write a composition with exactly 600 words. Na sasa hiyo student ana story. Anaanza kujirudia rudia. I went to visit my aunt. I went, I went, I went, I went, I went, I went. My brother told me no. That's when I shook my head and said, truly, it is no. And no is no and not yes. Watu walikuwa na struggle sana kufix mamisemo. Una struggle unataka kufix kamsemo ndio mwalimu aone wewe usoma sana. Mtu anaforce hata mali akaingiangi, unaona kitu kaa andika insha ya damu ni nzito kuliko maji. Ilikuwa masaa 9 watu wakaanza kupigana mangumi. Pu pu. Ghafla binvu damu ikaanza kuteremka pole pole. Hapo ndipo nilipojua damu ni nzito kuliko maji. Hapo kwa insha ndio kuna watu walikuwa na blackmail walimu. Una blackmail teacher na insha. Andika insha juu ya wazazi wako. Wazazi wangu wanakuanga na hasira sana. Mwezi uliopita walitandika mwalimu wa dada yangu kwa kumpa maksi 2 kwa insha. Na kulikuwa na ile ingine ya maliza insha yako na maneno yafuatayo, si ndio? Unaambiwa malize na keyword tu hapo. Alafu wewe uko na hiyo word, wewe ulienda ukakram vitu zako huko. Wewe umekram insha ya bash. Umeandika story ya party. Tulianza na ka selfie. Tuka double tap. Tukaweka weka, umeandika insha pale. Tulikula mbuzi tororo hata ingiani hapo. Wewe unafika hapo chini umeandika party, unapata insha inaisha na tulimpenda lakini Mungu alimpenda zaidi. Na unajua huwezi vuta juu umeandika na biro. So inabidi student unakuwa mjanja. Unakuwa mjanja, unafika hapo unaona tulimpenda Mungu alimpenda zaidi na kumebaki ka space. Ghafla binvu nikaamka, ha? Na kusikia pastor akisema tulimpenda lakini Mungu alimpenda zaidi. Check, check, check.